Kwa mwaka wako huu 2026, maombi yako yatakuwa kama ifuatavyo. Ombi la kwanza, mwambie Mungu, ni bora kutembea na wewe kuliko kutembea mwenyewe. Hilo ni ombi lako. Nataka ukiingia kwenye maombi, omba hilo. Baba, katika jina la Yesu, nataka nitembee na wewe. Nataka kutembea na wewe. Ni bora nitembee na wewe kuliko kutembea mwenyewe. Na ukimwambia Mungu hivyo, unapanua zaidi kwenye masomo yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kila eneo unalolifanya. Baba, naomba utembee na mimi. Siko tayari kwenda gizani, siko tayari kukaa gizani. Nataka nitembee na wewe, najua wewe ni nuru. Nikitembea na hata kwenye giza nitatoka salama. So mwambie Mungu, nataka nitembee na wewe. Ongea kwa kumaanisha. Kuna wakati maisha yanakulemea kiwango ambacho huoni kama kuishi kunafaa, bora kufa. Unafanya vitu vikubwa lakini kama havionekani, biashara haziendi, kila mpango unaopanga unaharibika, ndoa inakataa, biashara inakataa, elimu inakataa, kazi inakataa, kila kitu kinakataa. Unachobaki nacho ni uzima tu huu ulionao, uzima pekee. Kuishi ni muujiza. Usidanganyike kwamba hapo ndio mwisho wa maisha. Hapana, hiyo ni page unapita, ni life page unapita. Na bahati nzuri hiyo life page haidumu, ipo wakati itapita hiyo page. Amen. Kuna wakati unaomba kazi unakosa makusudi, unaomba unakosa, na una sifa zote, peleka applications zinakataliwa na sifa unazo. Oh. Usidhani kama hapo ndio mwisho wa maisha. No, Mungu bado anayo nafasi kwa ajili yako. Amen. Vitu vinaweza vikakataa, kila unachojaribu kikashindikana. Na kuomba nikuambie, haimaanishi ndio mwisho wa safari yako ya maisha. Hata kwenye giza bado kuna nuru kidogo. Na ndio maana ukiona giza unaliona giza. Kinachofanya ulione giza, kuna nuru inayokuonyesha giza. Najua hujanielewa. Kinachokujua utambue ni giza ni kwa sababu kuna nuru kidogo inayokufanya ulione giza. Na mimi naomba nikutie moyo, tumaini pekee utakalobaki nalo kipindi mambo yote yameshindikana liwe ni moja tu: maadamu sijashuka kaburini, miujiza inaweza kutendeka wakati wowote. Basi hiyo tu, hiyo tu. Maadamu sijafa naishi, haijalishi vitu vimekataa, maadamu naishi, Mungu anaweza kafungua mlango wakati wowote. Na kuna wakati unampenda Mungu, unaishi maisha matakatifu, vitu vinagoma, unaamua kumwacha Mungu, unarudi duniani, ni sawa, hujakosea, uko sahihi kabisa. Unampenda Mungu sawa, lakini kuna namna Mungu amechelewa kukujibu, kama kurudi duniani, hujakosea, ni sawa. Ilikuwa vizuri kurudi duniani kuliko kufa. Lakini saa hii sauti ya Mungu hii hapa inakurudia tena. Toka sasa duniani, njoo tena kwa Mungu mara ya pili. Inawezekana kabisa maamuzi yako yalikuwa ni sahihi kutoka kwanza kwa Mungu uende duniani ukitafuta faraja. Sasa Mungu anakuita tena huku, rudi. Sijui naongea na nani, kutokea wapi, mkoa wote. Kama we ni mtumishi wa Mungu na umewahi kuishi maisha matakatifu kampendeza Mungu, Mungu akachelewa kukujilia na ukajikuta umeingia kwenye maisha ya ajabu ajabu ambayo historia yake ni mbaya, hayakupi furaha na unatamani kurudi unashindwa, mimi nakwambia rudi. Mungu anakuita tena leo. Sio kwamba tunapenda kuhubiri hapa mbele, wakati mwingine tunalazimika. Kuna muda unakuja hapo moyo umelemewa, huna neno, ulichobaki nacho ni experience, uwepo hakuna. Kuna nyakati kame kama mtumishi, sisi tunazijua nyakati kame, unatamani. Asubuhi ya leo wakati niko huko namsikia Ashira naomba, nikasema ile uongozi ni kitu kigumu sana. Usikute hapo Ashira anaongoza maombi lakini moyo wake umelemewa. Kuna watu nilikuwa na sisi na feel tu moyo wake umelemewa, hana raha, kuna vitu haviendi, lakini kwa sababu ndo kiongozi ameshika mic lazima aendeshe hivyo hivyo. Nikikumbuka miaka kadhaa anakuja hapa ni mkame sana rohoni, lakini natakiwa nihudumie. So nashika mic nahudumia kwa namna hiyo hiyo. Nikimaliza naingia kwenye chumba fulani hapo nalia, nalia, nalia. Nafuta machozi, nakuja naanza kukaa na watu nawasaidia tena. Nalia, uchungu natoka. Why? Nampenda Mungu, nimemuita, amechelewa kuja, so ni kama nimestaki sehemu kwenye pango hivi. Lakini I never quitted. Sikuwahi kuacha kumpenda Mungu. Leo hii niko hapa nilipo. Amen. Tumishi ni gharama, tuna windo na kila namna ya vita. Unaweza ukashinda kwenye eneo la uzinzi, kuna eneo utabanwa tu, kuna eneo utabanwa tu. Na Mungu anataka ujifunze kushinda vyote. Na haushindi kwa akili zako, lazima muite yeye akusaidie. Ukishinda kwa akili zako utajisifia. Kuna maeneo lazima ukubali kupambana nayo ushinde.
Naomba nikwambie, kukubali kuishia hapo ni maamuzi, kukubali kuendelea ni maamuzi. Ukiamua kusema hapa ni mwisho, maisha yangu yanaishia hapa, wewe ndio umeamua, itabaki hivyo hivyo. Lakini unaweza kusema hivi, niliwahi kushika hela zamani, mbona bado naishi leo? Nao uwezo wa kushika hela tena kesho, natoka naenda kutafuta hela tena. Toka katafute hela. Zinarahisisha kuishi maisha matakatifu. Watu wa Mungu, wokovu na umaskini ni vitu vigumu sana, haviendani. Wokovu na umaskini haviendani. Na kuambia ukweli, kuna muda utasema amina hata sehemu ambazo utakiwa useme hapana. Mtumishi anakuja na kuambia, mimi mke wangu ananipikia vizuri, sio msione hapa nanenepa kwa sababu mke wangu ananipikia vizuri. Sema amina, unasema amina. Sasa amina kivipi sasa hapo? Maskini. Lakini mtu mwenye hela zake anapima tunachokiongea, anasema tu. Unajua kwa nini sasa matajiri wengi hawaji kanisani? Aje mwambie nini? Kwa sababu mahubiri yenu ni Bwana akuinue kwenye uchumi, Bwana akutendee mema. Tajiri ana hela tayari. Bwana muinue kwenye uchumi gani wakati wewe unamtegemea yeye? Pango la kanisa likiisha unamwambia mtumishi, Bwana akuguse. Natamani Asheri awe na hela, Tony awe na hela, mtumishi awe na hela, wewe uwe na hela, wote muwe na hela. Hizi hela mkiwa nazo zinatusaidia kuifanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Mimi naongea na nyie hapa, kinachofanya mpaka sasa hivi nachelewa kufungua huduma Dar es Salaam, pamoja na kwamba nina viti vya kutosha, mic za kutosha, speaker za kutosha, ni nini? Hela ya pango. Akitokea kahaba leo akaniambia hivi, prophet, hela hii hapa, fungua huduma, na nampenda Mungu, nitasemaje? Anyway, ngoja nitakatishe hii fedha. Si unajua maana ya kutakatisha fedha, hamjui? Mtu anapata pesa kwa njia ya magendo, alafu anaifungulia biashara. Alafu ukimuuliza ile umepata pataje, nakwambia na mradi wangu hapa, na mradi wangu hapa. Kumbe amefanyaje? Ameitakatisha. So imagine mimi na bidii sana, kuja mtu ananiambia prophet, niombee biashara yangu. Nikaanza kuhoji biashara gani? Pengine labda anauza majeneza. Pengine labda ana grocery. Naanza kuombea, Bwana, muinue kwenye biashara yake, ifanye istawi, Bwana. Baada ya muda ananiambia milioni 5 hizi hapa. Mimi Mungu ni mwema, umetenda, haleluya. Naenda nalipia ukumbi, naanza ibada. So kila anayekuja kwenye ile ibada kula yuko kwenye uvuli wa pesa ya nani? Ya kahaba. Alafu anatamani Mungu atatembea hapo. Mungu hawezi kutembea. Ndio watu wanataka watu wa Mungu muwaze kuwa na hela. Kuwa na hela sio dhambi. Wazeni kuwa na hela. Kama unaweza ukawaza namna nzuri ya kumfuata msichana ambaye hakujui hata jina lako, ukampelekea mistari yako akakuelewa na akakubali kuwa na wewe. Kwani usiwe na ideas ukazitekeleza zikakupa hela? Hela sio ngumu, inahitaji kanuni. Biblia inatueleza kabisa kwa habari ya mambo ya hela. Inasema fedha na dhahabu ni mali yake. So kuna namna ukikaa naye huyu anakupa ideas. Upako ni mzuri, ila kama hauna hela baba yangu, kuna sema hutafika upako wako. Imagine kuna mtu ana hela ila hana neno la Mungu. Anaambia watu ili ufanikiwe, chinja. Watu wanasema amen. Kwa sababu ana nini? Ana hela ya kuwavuta na kuwakusanya. Wewe mwenye Mungu wa kweli. Kwa nini Yesu amezaliwa? Yesu amezaliwa ili amteketeze mwovu adui. Haya, injili yako imefika wapi mtumishi wa Mungu? Imesikiwa na mimi na wapendwa 7 tulioko hapa. Sasa Facebook ikikupendelea sana itakufikishia watu 500,000. Imeishia hapo, si ndio? Kuna mwenzako anaongelea kwenye TV. Mtafanana? Mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Mwalimu Onesmo? Mimi nimesema kwa Mwalimu Onesmo akiwa bado hajafika huko Arusha. Alikuwa mtu wa kawaida. Nilikuwa nasikiliza kabisa mafundisho yake. Mpaka mimi mwenyewe nasema Mungu wangu. Yaani watu wametoka huko kote wamekuja hapa wanawafundisha hiki. Yaani nilikuwa nasikitika yani. Hiki watu wametoka huko wamekuja hapa wanafundisha hiki kidogo hivi hiki. Na ni kijana mdogo bado lakini nilikuwa namjua mtari Mungu. Ila kwa sababu kwa kipindi kile hapakuwa na mtu mwenye hicho ambacho alikuwa anakitoa ndio kilikuwa kama chenye nafuu, umati ukamuelewa, watu wakaamua kumbeba. Sasa hivi Arusha yeye ndio talk of the town. Ana redio, ana nyomi na injili imekaa sehemu yake imetulia. Nani sasa anayekuamini wewe sasa mtumishi? Aseme tutaenda pamoja na wewe. Nani? Hakuna. Hakuna. Amen. Na hakuna watu wabaya kwenye maisha kama Wakristo. Wakristo ni watu hatari. Bora mpagani. Mkristo anaweza kukuua wewe ndugu yake kabisa kwa maneno na ukafa. Mimi Prophet natabiri mambo mbalimbali ya kitaifa makubwa. Acha bali mpira. Mpira ni vitu ambavyo nafanya nikiwa nataka kucheza na Tanzania. Ni nani mtumishi wa Mungu aliyekunipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, umefanya kitu kikubwa ambacho ni cha thamani? Na kuambia ukweli, wanaonifuatia Tanzania ni wengi, lakini watumishi walipigia simu na kuniambia pengine hata watano wazuri hawafiki.
Ongea kitu cha kawaida ambacho hakina maana, ila tukana nama kinawakera wao watu wa dini watakapotokea huko. Umemwacha Mungu, umepinduka na kuambia kunaelekea pabaya, achana na haya mambo, la sivyo utaangamia. Bwana alishakuacha muda mrefu na kuonya kama masihi wa Bwana. Wakati napatia, mbona hukuwepo kuniambia songa mbele mtu wa Mungu? Wakati nafanya vitu vikubwa vya kujenga hii nchi, mimi na Bi Dennis na dogo wangu, kalamu ya jina langu limeandikwa na kalamu ambayo haiwezi kufutwa kwenye nchi. Hata nikifa kesho, nchi imeandika jina langu. Mahali ambako wengine waliogopa mauti, mimi nilipanda nikasema. Juzi niko St. Joseph chuoni, niko busy naenda zangu kwenye cafeteria hivi, jamaa mmoja mwenye madevu akaniita, "Hey, hello, hello, samahani bwana." Nikageuka hivi akili kabla nikapata amani moyoni, nikaenda. Akaniambia sio wote wako hapa chuoni ni wanafunzi, wengine wapo kwa ajili ya kazi maalum. Nimesikia watu wanakuzungumzia, malecturer wanazungumza kwa habari yako kwamba kuna kijana mmoja alikuwa mwongeaji sana kipindi fulani, alafu yuko tu hapa amejiachia achia tu hapa, hata haogopi. Nikamwambia kwa nini msimshauri basi? Akasema hatuwezi kumshauri, akiwa hapa ni mwanafunzi, lakini akitoka hapa ni sio mtu wetu, ni sio ndugu yetu, ni prophet. Wewe unaweza kumsaidia ukamshauri? Akamwambia nipende hilo jukumu. Akapewa. Akaniambia mimi nitakiwa nije hapa nikuambie mtumishi, punguza. Lakini baada tu ya kukuona, naye muonaga kule na huyu ni watu wawili tofauti. Kwa sababu niliyemuona hapa ni sura tu, lakini sio yule. Songa mbele bwana, wewe una kitu cha kimungu. Nikawa na kahofu fulani, mandevu yale na nini, nikawa nimewaza namna fulani. Lakini alivyoniambia nitakiwa nije nikushauri uache, lakini nimegundua naye muona kule sio wewe, huyu hapa ni mwanafunzi, yule ni mwingine. Songa mbele. Nikachukua namba yake, akanipa namba yake, nikasonga mbele. Siku nyingine niko Morena pale, jamaa mmoja akaja na gari kubwa, akapaki mbali kweli. Akasema napaki mbali kwa, anamwambia Sheri, napaki mbali kwa sababu nabii akiona hii gari anaweza kaogopa. Akasema ni watekaji. So akapaki gari mbali kweli kweli, akaja kwa mguu mpaka tulipo, tukaongea naye. Wakati wa kuondoka namwambia Sheri, unajua kwa nini nimepaki mbali? Hii gari nabii angeiona angehofia, angejua ni wale wale. So kama nimeweza kupaza sauti kipindi ambacho maaskofu, manabii, wachungaji wamekaa kimya, hawakuweza kusema, leo hii wanapata ujasiri kuja kunionya. Ndio maana nasema they are small boys, ni wavulana kwenye mambo ya kiroho. Men when they speak, boys they have to shut up. Wanaume wakiongea, vijana kaeni kimya. We can look as a young boy kwenye muonekano, but we are giant in the spirit. Inahitaji uwe na uhakika wa kimungu kutamka matamko makubwa kwenye nchi na ukabaki salama. It's not by willing, it's by grace. Ni neema ya Mungu. Tupo hivi tulivyo leo, lakini tuliriski maisha yetu. Alafu anatokea mtu tu askofu ambaye ameshiba sadaka za wiziwizi anakuja anasema tu, sio mtumishi huyu, sio mtumishi huyu. We listen, when then our names are called in heaven, you have to stay first. I will call the first and I will follow. Jina la mtumishi wa Mungu aliye sacrifice maisha yake likiitwa, nyinyi wengine mnasubiri kwanza. Mimi siwezi kutokea sehemu ambako TB Joshua anatokea. Najificha uvunguni, siwezi kukaa. Mzee Kulola anaitwa, wewe unasogea. Injili anapiga Mzee Kulola, wewe umeipiga. Na wewe kukaa sehemu ambapo Mzee Kulola amekaa na mimi nakaa na mimi nimevaa kola. Navua natupa. Nabaki na shati. Mzee Kulola amekaa sehemu eti ni mtumishi wa Mungu na umekaa na kisuti chako hapo. Sisi ni watumishi wa Bwana.